Kama umekuja kukutana na Bwana usiku huu, hebu paza sauti yako kwa dakika chache, muombe akutane na wewe usiku huu. Hebu nisikie mtu akiomba. Mwambie Yesu, nimekuja kukutana na wewe usiku huu. Yesu, nimekuja uniguse. Sijaja kuonana na mwanadamu. Nimekuja nikuone wewe. Nimekuja nikusikie wewe. Nimekuja unihudumie wewe. Come on, come on, come on. Kusikia ukipaza sauti yako. Kama unataka nikusikie ukiomba, paza sauti yako. Pamoja na kwamba tumekuja kucheza, lakini tumekuja kukutana na Bwana. Paza sauti yako, muombe Mungu akuguse.
Tunaliabudu na kulitukuza jina lako. Tunanyoosha mikono kwa ajili ya magoti. Wewe ni Mungu pekee unayestahili kuabudiwa. Hakuna Baba, unakuja mbele, tunakuja mbele
You did not come for entertainment. You came for an encounter with God.
Tunainua kazi zetu,
Hukuja kutumbuizwa.
Tunainua familia zetu. Mungu uketie mahali Kuna historia mbaya katika familia yangu.
Umekuja ukutane na Bwana.
Ninaomba Mungu,
Hebu muombe Mungu akuguse usiku huu wa leo.
Wewe Mungu upate kuziteketeza
Usiku huu unawezekana kabisa usiku kwa kukubadilisha maisha yako yote, lakini unahitaji kuamua.
Maandiko yako matakatifu anasema njooni
Nahitaji mtu mwenye kiu na njaa ya Mungu apaze sauti yake amwambie Bwana, nibadilishe usiku huu wa leo.
nitawapumzisha.
Kama kweli Kristo yu ndani yako, tumaini la utukufu, hebu paza sauti yako. Ninasubiri kusikia mtu ambaye ana kiu ya Mungu usiku huu wa leo. Ninasubiri kusikia mtu ambaye ana njaa ya Mungu usiku huu wa leo.
Elijah threw the salt in water and said,
Mtu ambaye hakuja ili afanye entertainment awe entertained. Alikuja ili Mungu. Hebu paza sauti yako nisikie. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, waliomba na waliokuwepo nje walisikia. Bado sijakusikia. We did not come to play. We came to have an encounter with God. Lift your voices up in prayers.
Upate kutusamehe dhambi zetu.
Nasubiri mmoja mwenye njaa ya Mungu apaze sauti yake katika maombi.
Kuwaingiza kwenye
Nasubiri mmoja mwenye kiu ya Mungu apaze sauti yake katika maombi.
Upate
Kama umekuja kukesha, umekuja ukutane na Bwana. Na moja kati ya namna ya kumngoja Bwana ni katika maombi. Na huwezi kuomba ukiwa kimya. Ninachojua maombi yanaambatana na sauti. Paza sauti yako umuombe Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa anakusubiria wewe upaze sauti yako. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, nikusikie ukiomba. Ninatamani sauti yako iwe juu ya vyombo. Ninatamani sauti yako isikike zaidi ya wale wanaopiga mziki. Ninatamani sauti yako isikike zaidi ya jirani yako. Ninasubiri mtu aliyekuja ana njaa ya Kristo aombe. This is that generation that seeks the Lord. Hichi ndicho kile kizazi kinachomtafuta Bwana. Kama wewe ndio unasema unamtafuta Bwana na nguvu zake, paza sauti yako muombe Bwana. Somebody has to give a sacrifice. Haiji kwa wepesi, lazima mtu alipe gharama. Paza sauti yako.
Sijakusikia. Sijakusikia. Paza sauti yako. Sijakusikia mtu wa Yesu. Ah, kosate kalarabakosanta bakababa. Rakakazete kaliarabakosante bakayarabaha. Mante kabakosa dabaha. Rakakalere de kosante bakatabaha. Makakosente kebreka kosanta baba. Makakosente kebreke sete kaliarabagatabaha. Ah, nasubiria watu wawili walio tayari kupaza sauti zao mbele ya Bwana. Nasubiria watu wawili walio na kiu na njaa ya Yesu. Nasubiria watu wawili ambao wamesema usiku huu sitaondoka jinsi nilivyoingia. Nasubiria watu watatu ambao wanasema usiku huu usiponigusa Bwana, uwepo wako usipoenda mbele yetu, siondoki mahali hapa. Nguvu zako usipoenda mbele yangu, siondoki mahali hapa. Ah, nimekuja ekosa timagatabaha. Nimekuja nikutane na wewe Mungu. Nimekuja nikutane na wewe. Wewe Muumba wa mbingu na nchi. Nimekuja nikutane na wewe. Wewe mpasua bahari. Nimekuja nikutane na wewe. Wewe uponyaye. Nimekuja nikutane na wewe. Wewe huishaye. Nimekuja nikutane na wewe. I'm still waiting. I'm still waiting. I'm still waiting. I'm still waiting. Bado namsubiri mtu anayetaka kuomba. Bado namsubiri mtu anayemtamani Yesu. Bado namsubiri mtu anayemtamani Roho Mtakatifu. Hey. Shataka breka kaliara na bakosente ke bagatabaha.
Bali Baba, napenda kuonyesha Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu kila siku ni mwema.
Come on.
Naomba upate kunikumbuka na kwenda kuwapa wateja biashara
Come on. You cannot be shy in the presence of God.
wateja mteja, and bless her Baba, watu wapitie mahali palipoinuka.
Usione aibu kutafuta uso wa Bwana.
Nasema asante Baba usiku huu wa leo.
Siku ya mwisho hautakuwa na huyo jirani yako.
Opportunities za kuja
Usione aibu kuita jina la Yesu.
kutolea. Mungu upate kumbariki,
Tunapoliitia jina lake anatuponya.
Mungu upate kumbariki aweze kuja kuona wajukuu.
Tunapoliitia jina lake yeye anatuponya. Tunapoliitia jina lake yeye anatuponya.
Asante kwa
Tunapoitia jina la Yeshua anatuokoa. Tumekuja tukutane naye.
kuniongoza nipate kuzingojea neema zako na fadhili zako Baba. Niko tayari kuzingojea Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu.
Mimi nipungue,
Ulichosema umekisema, wewe ni Mungu ambaye hudanganyiki wala udanganyi. Nasema asante Baba, because you are going to show us the
wewe uongezeke.
that you should do. But in heaven I want to say thank you for this time. Baba, utaenda kunitunza tokea katika
Mimi nipungue,
kila siku. Nasema asante na.
wewe uongezeke. Kama hayo ndo matamanio yako usiku, mwambie mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena mimi nipungue, wewe uongezeke. Yesu, wewe uongezeke.
Yuko mahali hapa usiku wa leo.
Hawakutaka Mungu, hawatakuencounter you in a different manner, in a different way.
Shatebrekeriarabakazete kalarabosaba.
Father, I pray that you bless them until they overflow, Heavenly Father. When them
Jetekebrekekeliarabakazete kalarabosarabataba.
kupitia Bwana Mungu wa majeshi, upate
Shatekebrekeliarabakosenteke bagatabaha.
kuwafanyia wepesi, because
Rekeliarabakazete kalarabakazete kayaraboselebegeteba.
the cross, the difference that you laid down your life on the cross for our salvation.
Oh, we give you all the praise tonight.
Love is unmeasured.
Hakuna Mungu kama wewe.
You are very dependable, God. You are very
Hajawahi tokea Mungu kama wewe. Umejitosheleza katika kila kitu. Usiku tunatamani uongezeke katika maisha yetu.
Upate kuongezeka katika maisha
Usiku tunatamani uongezeke katika masomo yetu.
katika kazi zao.
Usiku tunatamani uongezeke katika familia zetu. Usiku tunatamani uongezeke katika ibada yetu. Usiku tunatamani uongezeke katika maombi yetu. Usiku tunatamani uongezeke Bwana katika kunena kwetu, katika kutenda kwetu, katika kutembea kwetu. Usiku tunatamani uongezeke wewe Mfalme.
Mpaka kwenye pesa na watu wengine ambao wana
Oh,
Mungu uliye Mungu wa kweli na Mungu
Asante Roho Mtakatifu.
We want to say thank you, Father in heaven.
Asante Roho Mtakatifu.
Father, every breath that you give us, we want to
Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa kila nafsi unayoigusa. Asante kwa kila hali unayoibadilisha. Asante kwa kila hali unayoiponya. Asante kwa uwepo wako na uweza wako. Asante kwa uaminifu wako Mfalme. Asante kwa uzuri wako Jehova. Tunakupa sifa Mfalme, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu ambaye uliamua kuacha enzi yako, ukajishusha, ukakaa katikati ya wanadamu, ukafa kana kwamba ni wao wamekufa, ukalipa gharama zao Mfalme. Ilikuwa kwamba ukafanya makazi ndani ya mwanadamu, ukafanya makazi ndani ya mwili wa mwanadamu, chombo kilicho dhaifu, udongo ulio dhaifu. Jioni tunaheshimika, jioni tunasikia kuheshimika, usiku tunasikia kuheshimika, ya kwamba ukaongezeke, sisi tupungue, matamanio yetu yapungue, wewe uongezeke. Wasiwasi tulio nao, hofu tulio nayo, vipaji tulivyo navyo, nguvu tulizo nazo, vyote vipungue, ukaongezeke wewe Mfalme. Usiku wa leo tunakuinua, tunakuinua Mfalme, juu zaidi ya vyote, juu zaidi ya mawazo yetu, juu zaidi ya hofu zetu, juu zaidi ya akili yetu, juu zaidi ya uweza wetu. Usiku wa leo tunakuinua wewe Mfalme. There is none like you, there shall never come one like you. You stand out and you stand alone. And tonight we choose to give you all the praise and all the honor. Come on, if you believe him to be a good God, put your hands together for him. Kama unaamini yeye ni Mungu mwaminifu, sikusikii. Mshangilie kama yeye ni Mungu mwaminifu kwako. Mshangilie tena kama yeye ni Mungu mwaminifu kwako. Kama unajua kuna mahali amekutoa na hapa ulipo sasa ni kwa sababu yake, mpigie Bwana makofi. Kama unajua kuna mahali dhambi ilikusonga na mizigo ikakuelemea, lakini amekufikisha mahali hapo ulipo leo hii, mpe Bwana makofi. Kama unajua yule aliyekuvunja moyo ukafikiri pale ndio mwisho wa maisha yako, ndio mwisho wa ujana wako, mpigie Yesu makofi kwa sababu alikutoa pale, amekuleta mahali hapa, amekuponya moyo wako, ameponya mwili wako, ameponya nafsi yako. Mpigie Bwana makofi. Kama unajua wewe ni matokeo ya neema ya Bwana, kama unajua wewe ni matokeo ya rehema za Bwana ambazo ni mpya kila asubuhi, Yesu makofi. He's a good God. Hallelujah. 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 Hivi mnajua haleluya sio salamu? Haleluya ni amri kwamba umsifu Bwana. Haleluya.
Kwa hiyo tukisema msifu Bwana tunafanya nini? Tunamsifu Bwana. So hallelujah. Aha, bado hamjanipata. Nikisema haleluya namaanisha msifu Bwana. Unavyosema amina unamaanisha na iwe hivyo. Kwa hiyo nikikwambia umsifu Bwana sio na iwe hivyo. Umsifu Bwana basi umsifu Bwana kweli kweli. Be it na nderemo, na vifijo, na makofi, na kelele. Haleluya. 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 Peke yake anastahili kusifiwa. Peke yake anastahili kuabudiwa. Peke yake anastahili kutukuzwa. Peke yake anastahili kupewa sifa. Sio mwanadamu, sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, sio mwalimu, sio chochote. Yesu peke yake anastahili sifa za wanadamu, anastahili sifa zako, anastahili sifa za viumbe, anastahili sifa usiku wa leo, jana, leo na milele anastahili sifa. Hakuna siku ambayo hajawahi kustahili sifa. Peke yake ametukuka, peke yake ni Bwana, peke yake ni Muumbaji, peke yake ndiye Mungu aliyekufa akafufuka na akajidhihirisha kwa watu. Peke yake. Show me a God who came back from the dead and I will show you Jesus Christ. Nionyeshe Mungu aliyefufuka, nionyeshe Mungu aliyetoa uhai wake kwa ajili ya watu wake. Kama sio Yesu ni nani? Mpe sifa anayostahili usiku wa leo. Haleluya. Nipe dakika chache za maisha yako. Unaweza ukakaa. Mwambie jirani yako hata kama muda mrefu. Mwambie tu jirani yako. Especially kama anaonekana amechoka choka. Asante sana team, Mungu awabariki. Hallelujah. Christ in us, the hope of glory. Mwambie jirani yako, Christ in you, the hope of glory. Mbona sikusikii? Umeshachoka mapema sana. Mwambie jirani yako, Christ in you, the hope of glory. Mwambie Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Nitasoma Biblia yangu kwa Kiingereza na Kiswahili, ama labda nyie mtaniekea. Okay, nimeona jina langu nasikia kucheka. Ama labda mtaniekea kwa Kiswahili, mimi nisome kwa Kiingereza, ama mweke kwa Kiingereza, mimi nisome kwa Kiswahili. Lakini natamani tupate context ya mahali ile andiko limetoka, na nitajaribu kuongea kwa kifupi kwa nini Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo, Mtume Paulo anawaandikia barua kanisa la Kolosai, na anaanza na salamu, alafu anaanza kuwaombea, na baada ya kuwaombea anaanza kumwongelea Kristo ni nani. Na baada ya kumwongelea Kristo anasema yuko ndani ya nani na kwa nini anamhubiri huyo Kristo. Angalau huyo ni chapter ya kwanza. Tukianza kusoma mstari wa 9, anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku hilo tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba Aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mwambie jirani yako una ukombozi, msamaha wa dhambi. Walk with me. Ukitembea na mimi tutamaliza mapema. Mstari wa 15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Huyu ndio Kristo ambaye tunamtumikia. Nataka wakati tunasoma, put your mind in it. Nataka uwe alert, uelewe huyu ndio Mungu ambaye anaishi ndani yako. Sisi tunasema Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Huyu ndio anayeishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. 15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ikiwa na maana kama una Yesu ndani yako, basi unaye yule Mungu asiyeonekana. Yesu ndio Mungu ambaye amejidhihirisha katika mwili, lakini tuna Mungu Baba ambaye sidhani kama kuna mmoja wetu hapa ameshawahi kumuona. Lakini unavyomuona Yesu, kwa sababu anasema mimi na Baba yangu ni kitu kimoja. Unapomuona Yesu, ina maana umemuona na yule Mungu asiyeonekana. Na huyu Yesu amekuja akafanya makazi ndani ya kwangu mimi na wewe. Ina maana unapomuona jirani yako, basi unamuona yule Mungu asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Walk with me, tumalize mapema. Unapomuona jirani yako katika uzuri wake, basi ni yule Mungu asiyeonekana. Unapomuona jirani yako anafanya vizuri katika masomo, basi ni yule Mungu asiyeonekana. Unapomuona jirani yako amefanikiwa katika hili na lile, basi ni yule Mungu asiyeonekana. Kwa sababu huyo ndio Kristo tunayemhubiri, Mungu ambaye ni asiyeonekana, yaani Yesu ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kila kiumbe kimekuja baada ya Yesu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na yeye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitu ambacho kiliumbwa isipokuwa kupitia hili neno. Naye Biblia inasema ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote tunavyoviona na vyote tusivyoviona viliumbwa kwa njia yake, created through him and for him. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Mwambie jirani yako umeumbwa kwa ajili yake. Mwambie kama unaamini, umeumbwa kwa ajili yake. Mwambie mwili wako huo umeumbwa kwa ajili yake. Sauti yako hiyo imeumbwa kwa ajili yake. Hakuna kilichoumbwa ambacho sio kwa ajili ya Bwana. Akili ulizonazo ni kwa ajili yake. Talanta ulizonazo ni kwa ajili yake. Uzuri ulionao ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Do you know, hata pale ambapo utakuja kuwa mtu mzima, utaingia kwenye ndoa, hata yule mke utakayemuoa ni kwa ajili yake. Hata wale watoto utakaowapata ni kwa ajili yake. Hata yule mume utakayempata ni kwa ajili yake. Awe mrefu kwa jinsi ambavyo ulitamani ukaandika kwa kwamba Bwana, mimi nataka ukinipa mume awe mrefu, ni kwa ajili yake. Awe mfupi kana kwamba sijui ni kitu gani, hata yule na yeye ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoumbwa ni kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17 anasema, naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Kila unachokiona duniani, dunia haianguki sasa hivi, mbingu haijakosea njia na kuanguka leo hii ikaja ikaangukia hapa ndani. Nyota haijakosea njia ikaja ikaanguka hapa ndani, kwa sababu kila kitu, everything is held together in him. Kila kitu kimeshikiliwa na yeye. Maisha yako yameshikiliwa na yeye. Ngoja nikwambie kitu, mtumishi wa Yesu, hata kama maisha yako hayaendi kwa namna ambavyo unafikiri yanapaswa kwenda, bado yameshikiliwa na yeye. You had better work with me. Hata kama Vitu vinaonekana vinaenda kwa namna vinavyotaka vyenyewe, bado maisha yako yameshikiliwa na yeye. Hata kama masomo yako yanaonekana kana kwamba sio mazuri sana, matokeo yako kana kwamba hayajafika katika kiwango fulani, bado maisha yako yanashikiliwa na wewe. Kuna uwezekano kabisa hata shule usingekuwepo, lakini kwa sababu amekushikilia ndipo mahali ulipo sasa hivi, kwa sababu ya uaminifu wake na kwa kwamba yeye ameshikilia kila tunachokiona duniani. Hakuna bahati mbaya. Mwambie jirani yako, wewe sio bahati mbaya. Mwambie hakuna linalotendeka katika maisha yako ambayo ni bahati mbaya. Kila kitu katika maisha yako kimeshikiliwa na Bwana. Lakini nataka ujue kwa kwamba huyu aliyeshikilia maisha yako ni Mungu ambaye hajawahi kutetereshwa na chochote. Yeye ndio ambaye ameumba mbingu na nchi. Yeye alikuwepo jana, yupo leo, atakuwepo milele. Hakuna jambo jipya duniani, hakuna kinachomshtua. Hello? Hata wakati ulichagua njia yako, hakushangazwa, hakushtuka, hakuita malaika akasema, he, hebu angalieni huyu mtu anaenda wapi? Kwa sababu he is all knowing. Anajua kila kitu, yuko kila mahali, kila wakati. Huyu ndio Mungu unayemtumikia. Huyu ndio Mungu anayeishi ndani yako. Mimi sijui kama unanielewa. Muulize jirani yako, unamuelewa mchungaji? Amekwambia nini? Hajaelewa. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ikiwa ina maana hata katika wafu yeye ni wa kwanza kuzaliwa katika wafu, au ni wa kwanza kufufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ina maana hakuna kitu katika maisha yako ambacho kimekufa ambacho hana uwezo wa kukifufua. Hello? Be it ni relationship ya familia. Hakuna kilichokufa katika maisha yako ambacho Yesu hawezi kukifufua. Hakuna hali yako ya masomo ambayo Yesu hawezi kuifufua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hali yako ya ujana ambayo unafikiri kwamba umeipoteza ambayo Yesu hawezi kuifufua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndio mzaliwa wa kwanza katika wale waliofufuka. Anasema ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Sikia, dhambi ilipoingia ilisababisha utengano kati ya mwanadamu na Mungu. Kama tunavyojua kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba Adamu na Eva, ama Mungu alimuumba mwanadamu ili awe na relationship na yeye, awe na fellowship na yeye. Shetani alivyokuja, alivyoingiza dhambi, mwanadamu akatengwa. Kwa mwanadamu akawa hana mahusiano na Mungu tena. Hata kama yalikuwepo, basi yalikuwa ni ya shida sana, ni ya kwa mbali. Lakini Biblia yangu inasema kuanzia huu mstari wa 20, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, kwa kwamba mimi na wewe tulikuwa adui na Mungu. Ikiwa na maana kwa kwamba kwa sababu ya dhambi zetu kuna mahali tungekutana naye asingetaka kuwa karibu yetu. Lakini kwa sababu ya Yesu, kwa damu ya msalaba tumepatanishwa. Now we can approach his throne. Tunaweza tukamsogelea kwa ujasiri kabisa kwa sababu damu yake imetupatanisha. Pale ambapo tulikuwa tunaitwa laana, ametufanya baraka. Pale ambapo tulikuwa tunaitwa maskini, yeye ametutajirisha. Pale ambapo tulikuwa tumetengwa na hatutakwi, yeye ametupokea, akatufanya wake, akatupa jina lake, ametuadopt. Kwa hiyo kama ni kuandika jina, ningesema ninaandika jina kwa jinsi ninavyojulikana mbinguni, ningeitwa Nsia Ndumi Yesu Kristo. Mimi sijui kama unanielewa. Nina rafiki yangu mchungaji huyu hapa anaitwa Pastor Nora, anajitaga Nora wa Yesu. Kwa nini? Amenunuliwa na Yesu.
Nimelipiwa gharama na Yesu. Na kwa sababu nimelipiwa gharama na Yesu, nina uhakika Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kwa nini? Yeye alikufa akafufuka, na kwa sababu amefufuka akawa katika utukufu, kama anaishi ndani yangu, ina maana as long as yumo ndani yangu, nina tumaini ya kuwa kwamba nitauona utukufu wa Mungu, nina uhakika wa kuwa kwamba nitaona ukuu wa Mungu, nina uhakika wa kuwa kwamba akija na mimi nitaenda naye. Tuko pamoja watu wa Yesu. Lakini Biblia yangu pia inaniambia, okay, tumalize. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili na nyama yake kukufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Unajua, wakati ninakuwa nilikuwa nikisikia neno watakatifu, nilikuwa ninafikiria ni wale waliokufa, sijui wakatakaswa na sasa wako mbinguni, kwa kwamba duniani hakuna watakatifu. Lakini ninavyoendelea kusoma maandiko, nilivyoendelea kukua, nikagundua kwa kwamba kuna watakatifu waliomo duniani ambao ni mimi na wewe. Ngoja nikwambie kitu, mtakatifu wa Yesu. Matendo yako yanaweza yasiwe matakatifu sana, lakini damu yako imekufanya wewe mtakatifu. Damu ya Yesu imekutakasa. Damu ya Yesu imekufanya ukawa karibu naye. Damu ya Yesu imekupatanisha na yeye. Na kama yeye ni mtakatifu, basi anakuita wewe mtakatifu. Ulitengwa kwa sababu ya dhambi, lakini damu imekufanya wewe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuiacha tumaini la injili mliyosikia habari yake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Then tunakwenda mstari wa 24, anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake kulingana na uwakili wa Mungu mliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha hao watakatifu ambao ni mimi na wewe. Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Siri ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu sana, kwa vizazi na vizazi. Musa hakuijua hii siri, Isaka hakujua hii siri, hata Isaya ambaye alikuwa anaitabiri hakujua hii siri. Lakini Mungu alisubiria mpaka wakati wa watakatifu, wale ambao wamempokea Yesu kama na Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kuwa kwamba kuna uwezekano kabisa 100% Mungu akaishi ndani ya mwanadamu na mwanadamu asipotee. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Nipeleke Wakorintho wa pili mlango wa 4. Mstari wa 7 unasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Naomba nikwambia kwamba utukufu huu tunaoongelea ni uwepo wa Bwana. Utukufu huu tunaoongelea ni nguvu za Mungu. Utukufu huu tunaoongelea ni that ability ya kuwa kwamba unaweza kumwambia mtu kuhusu habari njema ya Yesu Kristo kufa msalabani na akaokoka. Utukufu huu tunaoongelea ni ule uwezo wa kimungu kabisa kufanya mambo ambayo ni tofauti kabisa hapa duniani. Kwa kifupi, jambo hili ambalo silo la kawaida kabisa, Mwana Mungu akachukua utukufu wake, upako wake, uweza wake, nguvu zake, akaamua kuweka ndani ya chombo cha udongo, chombo kiharibiki ambacho kinaweza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
How many of you mnajua kwamba nyie mmeumbwa kwa udongo? Nani anajua ameumbwa kwa udongo? Hello, work with me so that we finish. Tumeumbwa kwa udongo. Lakini katika udongo huu Mungu akaamua kuweka kitu chake cha thamani sana, that is uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anakuwa na kitu cha thamani anakwenda kukiweka katika mahali ambapo panaweza pakavunjika. Hakuna mtu anakuwa na kitu cha thamani anakwenda kukiweka sehemu ya wazi ambayo inaweza ikaonekana. Nikiwa na kitu changu cha thamani, nitatafuta sehemu ambayo mtu hawezi kufika. Nitatafuta safe, nitatafuta, nitaenda hata benki, nitaweka huko. Nitatafuta hata nikaeta sijui niweke chini ya kitanda, sijui chini ya kitu gani, ili kwamba kisije kikakaribiwa na adui na kuharibiwa. Lakini Mungu, kile kitu ambacho ni cha thamani sana, yule mwana wake wa pekee, yule Yesu Kristo, akaamua amweke ndani ya mwanadamu ambaye ni chombo cha udongo. Naomba nikwambie, chombo cha udongo kwanza kinatengenezwa tu na udongo wa mfinyanzi, alafu kinawekwa kwenye moto. Kikishaka kwenye moto kinakauka. Kikikauka ni rahisi sana kuvunjika. Lakini ndani ya hicho chombo Mungu anaamua kuweka utukufu wake. Ndani ya mwanadamu mwenye mapungufu yasiyohesabika, Mungu anaamua kuweka utukufu wake. Ndani ya mwanadamu ambaye akitoka hapa amecheza, ametoka hapa amemwabudu Bwana, anaweza akatoka hapa akaenda pale, akaondoka na kijana, akaondoka na binti, wakafanya watakaoyafanya, lakini bado Mungu ameamua kuweka utukufu ndani ya huyu mtu. Niambie, kama sio rehema na kama sio neema, hiyo ni kitu gani? Ndio maana hii ni siri ambayo wale manabii wa zamani hawakuweza kuiishi. Muulize Musa na wana wa Israeli watakwambia. Mungu alikuwa akitokea mlimani, wote wanakimbia. Wanamwambia Musa, kaongee naye wewe, maana sisi tukimkaribia atatumaliza. Lakini Mungu huyo huyo akaamua kuconceal uwepo wake, kuconceal nguvu zake. Akaamua kuja kufanya makazi ndani ya chombo ambacho kina uwezo wa kuharibika, ndani ya chombo ambacho mtu mwingine akikiangalia anakiona sio kizuri sana. Mtu mwingine akikiangalia anakiona hakina umbo ninalolitamani. Mtu mwingine akikiangalia anakiona hakina rangi ninayoitamani. Lakini Mungu katika hekima yake yote ameamua kwa kwamba mimi na wewe tunastahili, ama ametustahilisha kukaa katika utukufu wake, na Kristo akafanya makazi ndani yetu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mtu anapoongelea tumaini, this is something you're hoping for. Ni kitu ambacho unakitegemea kitatokea, kitu ambacho unakisubiria kwa hamu, ni kitu ambacho unakisubiria ukitamani kwa kwamba ninajua kitatokea. Unaweza usijue ni lini, lakini unatumaini. Kwa nini unatumaini? Lazima uwe una evidence. Tunakuwa tunatumaini pale ambapo tumeona dalili fulani fulani. Mwanamke anapokaribia kujifungua tunasema tunategemea atajifungua ndani ya masaa kadhaa. Kwa nini? Kuna dalili fulani tumeanza kuziona. Tunategemea kutanyesha mvua kwa sababu tumeona mawingu yameanza kubadilika. Tunategemea amefika katika sehemu fulani kwa sababu tunaona umri wake umefika sehemu sahihi. Kristo tumaini letu, anaishi ndani yetu, tumaini la utukufu. Nikiwa na Kristo nina uhakika. Ninataka kukwambia kwa kwamba pale ambapo tunategemea vitu vya kutoka kwa wanadamu, ndio maana tunasema ninategemea, ninatumaini, inaweza itokee, inaweza isitokee, kwa sababu ni mwanadamu. Lakini kwa sababu tunadili na Mungu ambaye hajui kudanganya, kwa sababu tunadili na Mungu ambaye neno lake ndilo hilo lilivyo, neno lake na yeye ni kitu kimoja, kwa sababu tunadili na Mungu ambaye anaweza kutegemeka, basi Kristo ambaye ni tumaini linaloishi ndani yetu, ya kwa kwamba siku moja tutaona utukufu, ni hakika kwamba tutaona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi wenu unaweza ukasema kwa uhakika kwamba Kristo ni tumaini la utukufu kwako. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Sijui wangapi wenu unaweza kwa uhakika ukasema, ikitokea kutokea unyakuo umetokea sasa hivi, ninatumaini, nina uhakika nitakwenda na yeye, kuishi na yeye milele. Sijui wangapi wenu wana uhakika wa maisha yao ya kesho. Only Christ can give you that. Kristo peke yake anaweza kukupa hilo. Ukijichunguza na maisha yako, ukajichunguza na mwenendo wako, una uhakika, una tumaini la kuona utukufu. Una uhakika utamuona Bwana uso kwa uso. Una uhakika utakutana naye akakuongelesha, atakwambia good job, well done my good and faithful servant. Una uhakika kwa ile talanta Mungu amekupa, siku utakayokutana naye atakwambia karibu, utawale pamoja nami. Tunavyoimba hapa na tunavyocheza hapa na tunavyofurahi hapa na kuendelea kukoti scripture, Kristo tumaini, sijui tumaini la utukufu, Kristo ndani yangu tumaini la utukufu. Huyo unayemuimba kweli yumo ndani yako? Muulize jirani yako, huyu Yesu kweli amefanyika halisi katika maisha yako? Nimekwambia muulize jirani yako. Christ in us, the hope of glory. That I will see him face to face, that I will talk to him, that he will applaud me even as I walk in. Nina uhakika nitakapomuona nitakuwa na maswali mengi kichwani kwangu, ama nitakuwa nina amani moyoni mwangu. Kama unajiuliza hilo swali ama nimeuliza hilo swali na jibu lako halina uhakika kwa sababu ya maisha yako unayoyaishi sirini na mbele ya watu, ninatamani kuomba na wewe. Ninatamani kuomba na wewe. Unaweza ukaja tu hapa mbele. Sikiliza nikwambie kitu, mtu wa Yesu. Hapa duniani hujaja na mtu na hautaondoka na mtu. So kama uko mahali hapa na hujaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninatamani kuomba na wewe. Kama huna uhakika wa milele yako itakuwa wapi, ninatamani kuomba na wewe. Anybody like that? Muulize jirani yako umeokoka. Kama uko mahali hapa na umenyosha mkono, njoo tuombe. Sikiliza nikwambie, hapa duniani hatujaja kufurahisha wanadamu. Kila mmoja ana siku yake ya kujibu. Kila mmoja ana maelezo yake ya kujitoa mbele za Bwana. Muulize jirani yako umeokoka. Muulize jirani yako una uhakika na mahali unakwenda. Muulize una amani na mahusiano ulionayo na Mungu. Ikipigwa rokola papa ghafla, utakuja, utaenda, tutakuwa pamoja. This is a serious issue, people. It's a very serious issue. Bado ninasubiria. Mgeukie jirani yako tena muulize, ikitokea amekuja hapa ghafla, unaenda wewe? Na nataka nikukumbushe tuko siku za mwisho. Muulize na mwingine wa pembeni yako.
Nobody is here to judge anybody. Tumekuja tukutane na Mungu. Tumekuja atubadilishe. Tumekuja atuhuishe. Matamanio yangu ni kwamba vijana mnapokutana wengi hivi, tukiachana na kucheza na kufurahi na kudance all these styles, basi tumgeukie Yesu kweli. Kwa sababu probably more than 10 years ago, na mimi nilikuwa ninakuja sehemu kama hii, ninaruka ruka na kucheza hapa, ninafurahi hapa, ninaimba hapa, tunabubujika na kulia na kulala chini hapo. Lakini inafika mahali huo muda unakuwa haupati tena. Maisha yanabadilika, unakuwa na familia, unakuwa busy. Kama huu msingi haujakaa vizuri, maisha ya duniani yatakumaliza. Kwa hiyo kama tunakuja mahali hapa, basi kweli na mioyo yetu na nia zetu zigeuzwe, zimfuate Kristo Yesu. Huu ndio msingi wenyewe. Huu ndio muda wenyewe. Hautapata muda mwingine kama huu. Tunawaangalia mlivyo na nguvu, mnavyofurahi, mnavyocheza, mnavyocheka. Kwetu sisi tunaangalia muda umeenda, nina majukumu, nina ibada, nina nini. Lakini mna hiyo neema kwa sasa. Isiwe tu kwamba umebadilisha viwanja, kwamba umesema sana unaenda disco, basi unahamia disco hili, lakini Yesu hajakubadilisha. Tuko pamoja watu wa Yesu. You have a chance. Umepata neema ya kuisikia injili, ya kumsikia Yesu. Na sio hivyo tu, kuambiwa na kujulishwa kwa kwamba Kristo anaishi ndani yako. Na yeye ni tumaini, ni uhakika wa utukufu, ni uhakika wa kesho yako. Don't take it lightly. Usichukulie kwa wepesi. Ni neema. Mwambie jirani yako ni neema. Kuna nchi hawaruhusiwi kutaja hili jina la Yesu. Ukipata neema ya kukutana naye itumie. Muulize jirani yako tena mwingine ambaye hujamuuliza, umeokoka? Asante. Labda niongee na mwingine ambaye anafikiri kwamba unahitaji kubadilika ili uje kwa Yesu. Unajidanganya. Huna uwezo wa kujibadilisha. Maana kwa sababu ya anguko la dhambi, mwanadamu ni dhaifu. Ndio maana anamhitaji Yesu. Huwezi kuishinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe, lakini Yesu aliyeishinda dhambi anaweza akakushindia. Ndio maana anakuja kuishi ndani yako ili aishi, ili wewe uishi kana kwamba ni yeye. Ndio maana Paulo anasema si mimi ninaishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Una ujasiri wa kusema Kristo anaishi ndani yako? Do you have that audacity? Umeishinda dhambi? Kwa sababu dhambi ndio ambayo inaamua umilele wako unakuwa wapi. Na sintakudanganya, umilele wako utakuwa katika moto wa milele. Sikutishii, ninakwambia maandiko, nakwambia ukweli. Ungali kijana, this is the perfect time to make the right choice ukiwa bado kijana. Ndio maana Solomoni akasema, mkumbuke Bwana siku za ujana wako, kwa sababu zinakuja siku za uzee. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa nafikiri sintakuwa mkubwa, sijui unaelewa, yani sintakuwa mtu mzima, yani sintazeeka. Yani I used to think I'm always going to be young. I'm always going to have a firm skin. Somehow, I used to think kwa mabinti kwa kwamba chuchu zitakuwa saa 6 milele. Lakini maisha ni halisi sana. Mwambie jirani yako maisha ni halisi. Yaani huo ujana unaoona sisi tunasema ujana ni maji ya moto. Kwa nini? Yanapoa. Itafika mahali huo ujana utapoa. Sasa ukipoa, ni bora ukapoa ukiwa ndani ya Yesu. Kwa sababu ndani ya Yesu japo mwili wetu wa nje unachakazwa, ndani tunahuishwa. Hilo ndivyo andiko linasema. Ndani tunahuishwa. Moja kati ya matokeo ya dhambi iliyoingia duniani is what we call universal death. Kila mtu atakufa. Na kufa huko tuongelei wewe kuingia kwenye jeneza. Tunaongelea viungo vyako taratibu taratibu vinaanza kulika. Taratibu taratibu. Hata ukaomba ukafanya maombi ya design gani, bado mwanadamu ameandikiwa ana njia fulani. Kwa nini dhambi iliingia? Lakini bora ukaupokea uzima wa milele kwamba hata atakapokufa mtu wa nje, mtu wa ndani bado ataendelea kuishi. Hicho ndicho ambacho tunakiangalia. Kwa sababu ni bora ukaendelea kuishi milele kuliko ukafa milele. Kwa sababu huko nako ni milele. Muulize jirani yako mwingine, umeokoka? Ngoja nikwambie kitu mtu Yesu. Ikija katika kuvuna watu shambani mwa Bwana, waga sifanye mchezo. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapa mpaka pale naposikia humu ndani yangu wale wanaopaswa kuja wamefika. Ninaamini bado kuna mwingine. And actually huyo mwingine ambaye una debate sana ndani ya moyo wako, you have a call. Kuna wito katika maisha yako. Kuna wito wewe kumtumikia Mungu. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Saa ya wokovu ni sasa. Mgeukie jirani mwingine, muulize, umeokoka? Muulize, unahitaji kutengeneza na Bwana? It is interesting kwamba watu kama hawa uwaga wanakuja kukutafuta baadaye. Takwambia mchungaji, mimi ni yule, lakini niliogopa kuja. Fear is not of God. Hofu sio ya Mungu. Hofu shetani. 100%. For God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Huko huko uliko, hebu nyosha mkono mbele yako, waonyeshe hawa. Nataka watamkie rehema za Bwana na neema ya Mungu juu yao. Na kama bado uko huko nyuma na unajua unapaswa kuwepo hapa, you still have one chance. Unajua Biblia yangu inasema utakaponionea haya mbele ya hawa, na yeye atatuonea haya mbele ya Baba yake. Hakuna kitu kinanitetemesha kama hicho. Hakuna kitu naogopa kama hicho. Pale ambapo Yesu atanikana mbele ya Baba yake, simjui mtu huyu. That is a very, very, very scary statement to anybody's ears. Sikilizeni watoto wa Yesu.
Haya maisha ni mafupi sana. Maisha hapa duniani ni mafupi sana ukikompea na maisha ya milele. Mungu anaweza akakupa neema ukaishi maisha, ukaishi miaka 70 na kitu, ukaishi maisha miaka 80 na kitu, lakini hayatalingana na umilele wowote utakaochagua leo hii. Ukichagua milele ya motoni ni milele ya motoni. Ukichagua milele ya raha enzini mwake, basi ni milele ya raha enzini mwake, lakini ni ndefu kuliko maisha utakayoyaishi hapa duniani. So choose ye today. Itamfaidi nini mwanadamu akaupata ulimwengu wote akapoteza nafsi yake? It's such a wasteful life. Utakuwa umekuja duniani kupoteza muda sana na kupoteza nguvu. Stretch your hands towards them and pray for them. Nataka waombee kwamba maamuzi haya walioyafanya ni sahihi na kwamba Mungu awasaidie wayaishi. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya mavuno haya, asante kwa sababu ninajua kwamba una kusudi nao, una kusudi na kila mmoja wao, una kusudi na mbele yao, una kusudi na hatma zao. Tunasema asante kwa sababu ni Mungu mwaminifu sana, ambao umeamua siku hii ya leo ndio ambao utakaa nao, siku hii ya leo ndio ambayo umewachagua kwa kwamba warudi kundini mwako. Nasema asante Mfalme kwa sababu usiku wa leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 unawazaa watoto hawa kwa upya. Mfalme, nasema asante kwa sababu shetani hatanyakua maisha yao tena, wala hata wadanganya, wala hata wapeleka katika njia zisizo sahihi katika jina la Yesu. Shetani hata kuja karibu yao tena katika jina la Yesu, kwa sababu wametengwa kwa ajili ya ufalme. Mtasema haya maneno baada yangu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimejua ninakuhitaji, ninatambua mimi ni mdhambi na sina ujasiri wa kusema wewe u ndani yangu, tumaini la utukufu. Leo hii ninakukaribisha wewe hazina, ukafanye makazi ndani ya chombo hichi cha udongo, ukaniheshimishe na kupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka. Mimi sio wa shetani tena. Mimi simtumikii shetani tena, lakini namtumikia Yesu Kristo. Namtumikia Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo nimebadilishwa, nimekuwa mpya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Come on, put your hands together for them. Ukigeuka kuna mtu yuko nyuma yako, ataandika jina lako, atawasaidia katika maisha yenu ya wokovu. Lakini zaidi sana natamani tuwaombee kwamba Mungu akawajaze raha, Mungu akawajaze ujasiri, kwamba wanapokwenda kutembea katika maisha haya, basi wakawe kielelezo cha utukufu wa Mungu juu ya maisha yao. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu umeshawatenga vijana hawa. Tunasema asante kwa sababu hatima yao umeshaitenga. Bwana, tunatamka kwa kwamba watafanyika kielelezo, watafanyika ushuhuda mbele ya watu, watafanyika ushuhuda katika familia zao, watafanyika ushuhuda katika shule zao, watafanyika ushuhuda katika maisha yao ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo.
Na Mungu aliye hai, tumetamka ya kuwa kwamba ile kazi njema umeanzisha ndani yao, wewe ni mwaminifu, utaikamilisha. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini itakuwa hivyo na si vinginevyo. Amen.